Vingi sivijui, ila mimi siwezi kuzungumza sana kuhusiana na yeye, ila pasipokuwa tu mimi ninavyojua jamaa hela zake sio za kawaida, yaani sio hela ambazo hizi ambazo sisi tunazitafuta Kariakoo, si unanielewa? Kwa hiyo mimi mwenyewe nilijaribu ili mradi tu niwe naye karibu, kwa sababu mimi nia ya kuwa naye karibu zaidi nilikuwa nahitaji connection na yeye na mimi pia niweze kufanikiwa kama yeye, lakini kuna baadhi ya vitu vinanifanya niwe na assume kwamba ni hela zake bwana, hela zingine hizi sio za kuzitamani, kwa sababu naona action zake nikiwa naye mara nyingi sana za mtu ambaye yani sio mtu ambaye yupo kawaida, yani kama mtu ambaye anakuwa na shiriki nyingi sana.
Na maana kumbe ulikuwa unatamani naye kuja kuwa kama chifu, lakini uliona mambo mbona kama sio mazuri, au ukaamua ujipunguze.
Ya, lazima nikajipunguza kwa sababu kufuatana na jamaa mwenyewe da. I say. Hey. Yani unajua mambo mengine haya mtu unaweza kuona unazungumza akaona kama vipi, lakini yule jamaa life lake yani ingawa kwenye mitandao mtu anajipamba na nini, lakini yule jamaa yani kiukweli tu hela inahitaji uwe na roho ngumu. Mshikaji ana roho ngumu, kwa sababu mimi mwenyewe nilihitaji sana mwenyewe niwe kama yeye. Lakini yeye kwanza aliniambia vipi, uko tayari kutokuwa na familia? Yaani ndio kitu ambacho alinistua. Aliniambia upo tayari kutokuwa na familia? Kwa sababu mimi hapa nilipo hapa nina familia na watoto watano. Yaani wengine anawasomesha, wengine ni wadogo. Sasa mtu anapokuambia unahitaji kuwa uwe na hela usiwe na familia, ni jambo la kujishtua kwamba sikutaka hata kuendelea tena na mambo mengi.
Okay, sawa. Kuna tukio ambalo lilitrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Chifu ni moja kati ya mtu ambaye anaonyesha pesa zake sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kuna watu ambao walienda mbali zaidi na kuzoom zile video zake na kubaini kwamba jamaa huwaga anachora rangi ya noti kupitia mbao, alafu anaziposti kama kibunda fulani hivi. Watu walistuka. Ile issue ilikaje? Ni kweli jamaa na mtindo huu?
Hiyo mimi mwenyewe kwanza ilinishtua kwa sababu kwanza mimi nilikuwa sijui hilo. Mimi mwenyewe nilikuja kuliona kwenye mitandao tu limeenda, na mimi sijawahi kumuuliza lolote lile. Ila mimi nachoamini kwamba yeye ni mtu ambaye akiniambia bwana 1 2 3 njoo tufanye kazi, nafanya naye kazi, ananilipa pesa yangu safi kabisa. Na kwanza ninaamini mimi yule jamaa hakuna bouncer ambaye analipwa hela nyingi kama yule jamaa hela anayotoa. Jamaa anatoa hela nzuri sana. Mimi nishakataa kazi nyingi sana za ubouncer hapa Dar es Salaam kufuatana na kipato, watu wanalipwa kipato kidogo sana. Unajua sisi mpaka kujenga miili tunatumia hela nyingi, tuna invest miili yetu. Kwa mtu anapokuwa anakuambia kwamba bwana njoo ufanye hii kazi kwa shilingi 30,000, afu nakuta hiyo 30,000 wewe ndio hela ya mlo wako mmoja. Sasa ukiangalia huku una familia, afu uende ukakae kazi hiyo muda wote. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ukifanya nao kazi, hata kama hela yake inaweza ikawa unahisi na ushetani, lakini inakusaidia kwa sababu unafanya vitu vyako.
Ni kiasi gani cha pesa ambacho ulikuwa ukikivuta kutoka kwa Chief?
Chifu ananipa hela nzuri aisee. Kwa sababu huwezi kuongea, unaweza ukawafaidisha watu. Unaweza ukawafaidisha watu afu.